Kuzipeleka majini, zinachomwa nyavu, watu wanafilisiwa. Peoples. Leo wafugaji wa ng'ombe hawana ardhi ya kulisha mifugo, hawana sehemu yoyote ile, ng'ombe zao zimefilisiwa. Leo hakuna kwenda porini kukata mkaa, hakuna kwenda porini kukata ubao. Hali ni mbaya kwenye nchi hii, ni kwa sababu ya utawala mbovu. Watu wakachezeshwa yena yena. Naomba tusikilizane vizuri, wanawake wa taifa hili, wanawake wa Tanzania hii, tuna amri moja. Wanawake kwenye nchi tuko wengi kuliko wanaume, lakini wanawake tuna uwezo wa kuwakomboa waume zetu. Wanawake tuna uwezo wa kuikataa CCM. Wanawake tuna uwezo wa kurudisha katika waume zetu kwenye hali ya usawa. Peoples, peoples. Leo akina mama tumeolewa, tuna waume zetu wanatutolea mahari katika nyumba zetu. Leo CCM bila kuleta maendeleo, inajua wanawake wa Mganza tutakapowaletea t-shirt zenye picha ya wanaume wengine, wanaume wa Mganza hawawezi kuochi. Leo wake zenu wanapewa vi-t-shirt vyenye picha ya wanaume wengine, nyinyi hamuna muda wa kuuliza. Wanaume nao, peoples, wanaume nao wakaambiwa baada wapate maendeleo, watoto wetu wasome, wakina mama wafanye biashara zao ndogo ndogo, vijana waende kwenye uvuvi, vijana wengine wakimbie kuuza mkaa, wengine wakimbie kuuza mbao. Wakaona hiyo sio saizi yenu, mkaamua kuletewa matisheti bila masuruali. Taifa hili sio la kupiga kura kwa t-shirt. Taifa hili sio la kupiga kura kwa kanga. Taifa hili sio la kupiga kura kwa sababu umenyweshwa pombe. Taifa hili linahitaji watu watano wenye weledi mkubwa kuhakikisha wanapambana na sisi wanaiondoa madarakani. Peoples. Leo nyinyi hapa, DJ, tafadhali usiniondoe kwenye move, naomba tuelewane. Sisi miziki iko CCM wanacheza yena yena, watu wanaibiwa. Acha sisi tuwaambie. Asante. Waheshimiwa wananchi, leo haya maghala yalikuwa ya pamba, haya maghala yamebaki kuwa magofu kwenye taifa hili. Pamba leo hakuna, watu wanalima pamba, wamepewa mbegu ya pamba mbovu. Mtu analima eka 10 mpaka eka 20, anaenda kuvuna, anakuta pamba hazijaweka maua, ni miti tu inarefuka, anafilisika, anarudi kukaa. Viwanda viko Mwanza. Mimi ni Mtanzania, ninahitaji kuvua samaki, ninakwenda Mwanza, ninanunua nyavu, ninapewa kadi, ninatoka na kuja. Nikileta nyavu majini, naambiwa nyavu hizi ni alama, hazitakiwi. Ninafilisiwa nyavu, nyavu zinachomwa moto, hakuna chochote, kiwanda kinaendelea kutengeneza nyavu. Hakuna msemo wowote. Vijana wetu tuko nao hapa, wamemaliza shule, wako majumbani, hawana kazi, maisha yao wawe vibaraka wa kupiga kura ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatuko tayari. Wakina mama, wanawake, taifa hili ni kubwa. Tuna uwezo wa kuangamiza waume zetu na watoto wetu, tuna uwezo wa kukomboa waume zetu. Sasa taifa linasema tumesimama wanawake baada ya wanaume kutokusema. Tunasema wakina mama tutasimama nchi nzima kuwakomboa waume zetu, hasa tuwapiganie nyinyi, kwa sababu mmefungwa midomo na Magufuli. Wanaume leo kwenye nchi hawezi kusema. Wasomi wa taifa hili hawazungumzi chochote, wanasheria wa taifa hili hawataki kuongea. Nani atalisemea taifa hili? Mashehe na mapadri, wachungaji leo wameondoa siasa kwenye mitaa. Kanisa zetu, misikiti zetu leo ndio zinahubiri siasa ndani ya ibada, kwa sababu wanaogopa kufa, wanaogopa kutekwa na wasiojulikana, wanaogopa kuangamizwa. Na sisi tumesema, ukisikia Kamanda Husna Amri Saidi amekufa, wala usilie wala usihuzunike, nenda ukapambane ukaiondoe CCM madarakani. Hata mimi nikafanya ila lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wanaume leo hamsemi nyinyi, vijana leo hamuongei nyie, wakina mama leo mnauza waume zenu kwa sababu ya kanga. Wanawake leo taifa hili tuna rasilimali za kutosha, tuna ziwa Victoria, tuna makaa ya mawe, tuna vyura, tuna mlima Kilimanjaro, tuna gesi, tuna almasi, tuna dhahabu. Leo tuko masikini kwenye taifa hili. Tunatoka Geita, mkoa wa Geita wenye mgodi mkubwa Afrika, mgodi wa tatu Afrika. Lakini leo ukituona tunaotoka Geita, hali ni mbaya. Tukitazamana hapa kijana na mzee hatutabiriki, maisha yote ni magumu. People. Wakija watu wa kutoka nchi za nje wakafika hapa wakasema, sisi tumekuja kutazama watu wanaotoka mgodi wa tatu Afrika wenye dhahabu nyingi. Wakati wa Tanzania wenyewe hata memori zetu zimekata kabisa. Kijana na mzee hajulikani. Wanaume mishipa imesimama kwa sababu ya mawazo. Wakina mama kutwa nzima wanashinda sokoni wakiuza mchicha, wakiuza udaga, wakiuza mahindi. Leo serikali ya CCM hiyo aliyoipigia kura inakuja kwa mke wako, inabeba kitambulisho, inamletea mke wako kitambulisho cha ujasiriamali. Analiwa 20,000 akiwa anajiona hivi. Hasomewi mapato na matumizi ya pesa ya kitambulisho. Kitambulisho hakina jina wala sura ya mtu. Ukikidondosha hapa, mimi Katoro nafanya kazi. Lakini Watanzania leo mnacheka na nyani. Endeleeni kucheka na nyani, mtavuna mabua. Sisi